Somo moja zuri ambalo hembu unaweza ukafuatiliana nami katika somo hili. Baridi yabisi. Baridi yabisi ni ugonjwa ambao umekamata kasi kubwa sana katika maisha yetu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine tumebaki katika malalamiko tu. Yaani mtu anaamka anasema mgongo unaniuma. Sikiliza nikwambie, ukiona tu mgongo unakuuma, ukiona miguu ina shida, elewa kwamba ni tayari hizi ni dalili za baridi yabisi. Baridi yabisi. Na hivyo ugonjwa huu wataalamu wanasema kwamba haushiki watoto wadogo, una umri.
Angalia kichwa.
Ukishaanza kuanzia miaka 60 kwenda juu ndio unaanza mgongo unauma, na hata hivyo tayari unasikia miguu, mara tayari unakuta mpaka unapofikia karibu sasa na uzeeni hapo tayari unakutana na hii changamoto kwa sehemu kubwa sana.
Simvute sana.
Kwa sehemu kubwa sana. Sasa tutafanyaje? Tutafanyaje?
Hapa weka vizuri. Weka vizuri kwanza.
Jambo la kwanza ni lazima ukubali mwili wako ufanye mazoezi.
Ile eneo mbona umeacha?
Haleluya. Yaani hili swala la mazoezi nimekuwa nikiligusia, lakini wakati mwingine inawezekana ukaliona tu kana kwamba huenda ni la mchezo mchezo, lakini ni swala ambalo linakuandaa tangu sasa na kuendelea. Ni lazima ukubali kufanya mazoezi. Jambo la pili, lazima uzingatie ulaji. Lakini jambo la tatu lazima
Pia nataka
uzingatie afya yako. Kwa namna ipi sasa? Uzingatie afya yako kwa namna ipi? Sikiliza nikwambie, miongoni mwa magonjwa ambayo yanatikisa, kwanza hili linaanzia kwenye uti wa mgongo, linashuka, linashuka mpaka inafikia hapa. Na hivyo hapa kwenye viungio unaanza kushindwa, na unapoanza kushindwa, ukitembea unaanza kusikia huku kunauma, kwenye viungio kunauma, kwenye viungio kunauma. Na kwenye viungio kishaanza kuuma, elewa kwamba tayari kuna ule uteute umepungua. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ule uteute umepungua. Na wataalamu wanashauri kwamba kwa sababu inaanzia kwenye uti wa mgongo, lazima ushughulishe mgongo wako kufanya mazoezi. Hebu tusimame kidogo. Tusimame kidogo. Najua unapokuwa katika somo la afya alafu ukakubali kukaa tu, nitakuambia ina madhara gani pia baadaye. Hebu tufanye hivi. Aha. Kumbe nimetoa zoezi jepesi sana, eh? Tufanye hivi. Hebu rudisha huo mgongo wako ukae vizuri, kaa hivi.
kama umekata yani kichwa nafasi juu hiyo uione.
Ehe.
Umechomoa, angalia. Haya.
Mungu na abariki.
Yaani hayo mabati
Haleluya. Ndio. Kwa hiyo katika miongoni mwa vitu ambavyo unapaswa uvifanye ni pamoja na mazoezi. Lakini zoezi lingine sambamba na hilo ni lazima ukubali ushurutishe hii miguu hii, ukimbie, ukimbie, ili unapokimbia hii miguu kwenye viungio inafanya kazi. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Na ukikubali kwamba ukubali mazoezi akiwa ni sehemu ya maisha yako, na ukichagua kufanya kana kwamba ndio sehemu, tayari umekubaliana na kuepukana na changamoto hii. Changamoto hii. Maana hapo utakuwa umetengeneza ile tishu ambayo inasababisha mjongeo wa hii miguu, lakini mikono kwenye viungio ifanye kazi vizuri. Ifanye kazi vizuri.
kichwa.
Jamani, Bwana asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho unapaswa ukifanye ili kuepukana pia na ugonjwa huu, Rafiki zangu ambao mnavaa viatu mnaviita skonkonko, vile mchuchumilio, yes mama umenisaidia kidogo. Vile viatu ambavyo vinakaa juu juu hivi, vile viatu navyo vina shida yake. Usije ukakipenda sana tu jinsi kilivyo na rangi yake. Elewa kwamba sio kizuri sana, kwa sababu unapotembea ukiwa umefanya hivi unasababisha huu mgongo uende katika staili ambayo sio yenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukitembea unashawishika kujongea, yani kuna ushawishi huu mgongo na mwili kunesa, yani unaushurutisha kufanya kazi ambayo sio yake. Kwa hiyo kwa staili hiyo, hivyo viatu mnaovivaa bado baadaye vitakusababisha nini? Matatizo. Wakati mwingi kina mama vimekuwa ndio vingi sana pale nyumbani. Kubali kuvaa simple, kubali kuvaa raba, kubali kuvaa kiatu ambacho kinakanyaga sehemu zote chini. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kinakusaidia, sio kukusaidia tu kwa sababu ni vazi, lakini kinakusaidia hata kwa namna ya tiba, kuepukana na magonjwa mengine ambayo si ya lazima. Haleluya, Bwana asifiwe. Sijui kina mama mnanielewa kidogo, hebu tukutane hewani kidogo. Haleluya. Ndio, itakusaidia kuepukana na ugonjwa huu, na hivyo utakaa salama, utakaa salama. Utakapoacha, nitaje athari kadhaa. Utakapoacha kufanya mazoezi, itakupelekea wewe kuwa na baridi yabisi. Na itakapokupelekea kuwa na baridi yabisi, sikiliza nikuambie kitu rafiki yangu, ambaye uko ndani ya mkutano, ambaye uko nje ya mkutano, utaanza kusumbuliwa na magonjwa ambayo yanahitaji uingie gharama kubwa. Jambo la kwanza ambayo utakutana nalo, moja, utakuwa unaugua mgongo usiokuwa na sababu. Jambo la pili, kwenye viungio vya mijongeo, aidha miguu, aidha mikono, utaanza kusikia maumivu. Na ukishaanza kusikia maumivu, unaanza kuelewa kwamba tayari kuna kitu kingine ambacho kinanyemelea ambacho ni baridi yabisi. Hivyo basi, kinachotakiwa ni nini sasa? Nini sasa kinachotakiwa? Unapaswa kufuata wataalamu wakupatie ushauri. Haleluya! Lakini pamoja na ushauri, kwa hapa tunapoanzia sisi tunakuambia ni lazima uanze juhudi za mazoezi. Na vitu vingine vya kuacha pia unaweza ukaacha, ikiwa sio vya lazima unaweza ukaacha. Kwa mfano kama tulivyosema habari za viatu, unaweza ukaacha. Lakini kitu kingine, nenda pata ushauri. Na utakapopata ushauri ufanyie kazi. Mazoezi ni ya msingi. Haleluya! Bwana asifiwe. Mungu natubariki tunapoenda kufanya mazoezi na tunapoenda kufanya zoezi la kupinda mgongo hivi, na kurudi pamoja na kukimbia. Tusimame tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa ajili ya alasiri hii inayoelekea jioni. Tumejifunza mambo machache hasa yanayogusa afya zetu. Tumejifunza habari ya ugonjwa wa baridi yabisi, na kwa sababu unaendelea kutikisa katika maisha yetu, ninakuomba tuhurumie, na baada ya kutuhurumia ukatupatia uponyaji kwa namna inavyokupendeza. Kaa pamoja nasi, tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amina. Kesho tutakuwa na somo zuri linalosema athari.